Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sawa, mtazamaji, tuko na Steve Nyerere, tuko naye hapa na tuzungumza naye kuhusiana na Love Sentence, kwa sababu Steve ni mkongwe na wasanii ambao wana perform siku hii ya leo wanafanya uzinduzi wa Love Sentence nao pia ni wakongwe. Tumwanze Lady JD, unamzungumziaje dada yetu Jide?
JD is the best, ndio maana nipo, ndio maana nimekuja kuona. Mimi kwangu hakuna kama JD. JD, na nimemwambia akimaliza kuimba afungue chuo cha muziki.
Okay. Kipi ambacho Steve alikimisi kwa JD?
Nyimbo zake bado zinaishi. Yes.
Wasanii wengine tunakosa nini?
Wasanii wengine tunaipenda sifa kuliko kupenda uhalisia wa kazi. Tunaishi kwenye maisha ya Instagram. Technology inatuharibu.
Okay, sawa. Unahisi kwa hichi ambacho leo Jide anaenda kukifanya kwenye hii Love Sentence, anawafundisha nini wasanii wengine?
Anawafundisha uthubutu kwamba kila jambo dogo linaweza kuwa kubwa na kila jambo kubwa linaweza kuwa JD. Siku moja natamani JD afanye nyimbo na Nandy, afanye nyimbo na Zuchu, afanye nyimbo na Ruby. Wanaweza wakatengeneza bomu la nuclear. Haijawahi kutokea.
Okay. Sawa.
Lakini tutoe ile akili ya kusema kwamba huyu mdogo sana, mimi nimeanza. Inatu affect hiyo kwamba huyu nani, tutengeneze nuclear.
Okay.
Thank you.
Sawa. Mimi natamani ulizungumzie hili. Wewe nimeona umeposti kwenye page yako ya Instagram kuhusiana na masuala ya udaktari ambayo alikabidhiwa Tale Tale. Kiupande wako una lipi la kuzungumza?
Leo tupo na JD, hatupo na Tale hapa. Nikisema hivyo nakuwa namkosea hata Mungu. Lakini Tale sio dokta. Tofautisha na mameneja na dokta. Tunapozungumza dokta, jamani msilete masiala nyie kwenye nchi hii. Hii nyinyi. Nyinyi. Nyinyi mnajua maana ya dokta nyinyi? Pua. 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 Doctor it is professional. You know? You know? Doctor, mtu anakaa na kidonda anakiangalia masaa 24 alafu anajua kama kidonda hiki kina kumbi kumbi ndani. You know? Mtu anakuangalia una kansa, una sukari, una HIV, una malaria, tusi hivi hivi. Mimi kwa mara ya kwanza nampongeza sana Tulia. The professional manager Tanzania. Tale is a professional Tanzania. Ana uwezo wa kukuchukua msanii akakupeleka hapa akakupeleka wapi? It is not doctor. Mtu mpaka anaitwa doctor. Na mimi nawaambieni msilinganishe dokta ya Samia na dokta hii ya Longolongo. Hii kalablasha propale jande dometolete. Achana nayo. Achana hiyo upuzi. Mimi Tale ndugu yangu, na sitaki kuiongelea mengi, usio kaambiwa wananchi wana tabia kusema amepitia kiki kwa mtu fulani. Mimi am king nchi hii. I'm king.
Kuna swali moja nafahamika kwamba anafanya vizuri Babu Tale kwenye muziki.
Sikiliza wewe, sikiliza wewe. Ningeipata mie basi.
Kwenye muziki wewe na Tale ukiangalia,
Nimekuambia hivi. Nyie waandishi wa sasa hivi sijui. Nimekuambia hivi. Professional, mtu ambaye amesaidia vipaji vya nchi hii kuinuka, Tale yumo.
si ndio ndo amepewa honoris causa heshima, degree ya heshima ya udaktari, sio degree ya falsafa ya heshima.
Amepewa nini? Hajafikia level it. Ameipata wapi?
Ndio ndo vimempa chuo kimempa.
Ame vyeo vipi? We pua. Wewe tatizo lako na wewe una ile Waswahili tunasema wewe ni mtu ambaye una homa ya akili. Mnaita
Kwa nini?
nini? Afya ya akili. Wewe ni mmoja kati ya waandishi wenye afya ya akili.
Sawa kabisa, nina afya yake.
Una afya ya akili kwa sababu gani? Tunazungumzia professional, hatuzungumzia joking professional. Brother, kumuita mtu doctor, it is professional.
Kwa mtu aliyesomea sawa, lakini kwa heshima.
Nikuulize, nikwambie leo kitu. Kama tunahitaji kumuita doctor wa sanaa, Ruge Mutahaba. Ruge Mutahaba is a professional. Anatakiwa apewe PhD ya udokta. Ameinua sanaa, Amegusa maisha ya watu. Sijui umeelewa. Ruge Mutahaba anatakiwa kuwa nani? Dr. Ruge Mutahaba. Tukisema tunatakiwa tuwape udokta. Lundenga. Leo nataka niwaambie Lundenga ametoa watu. Lundenga is professional. Ameandaa Miss Tanzania. Ndio maana tukawajua kina Jacqueline Mengi. Tukawajua kina Wema Sepetu. Tukawajua kina Woya, tukawajua Lundenga. Tukitaka kujua dokta kama sisi tunataka tupeane hivi vyeo sasa. Tupeane. Sisi tunataka tupeane Steve Nyerere. Samia nivishe kiatu.
Dokta.
Is doctor.
Una mchango mkubwa vile vile.
Is doctor.
Heshima hiyo inastahili.
Na heshima yangu is doctor.
Basi mimi nafikiri tuliweke sawa hili. Maybe kuna udokta wa heshima na kuna udokta wale madaktari wa hospitalini.
Na wale wa kusomea.
Hatuwezi tukaufanya udokta ukagawanyika mara mbili. Pua. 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 Udokta ugawanyiki mara mbili. Udokta ni it is professional. Tusiingilie vitu vyenye kusababisha. Mimi nadhani kwanza hatuna haja ya kuja. Hebu tujadili mambo ya sanaa ya nchi.
Sawa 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 Steve, tunaona leo umekuja kwenye Love Sentence, lakini kwenye amini kwenye albamu ya The Kids You Know ya Kimario hatukukuona Steve. Vipi uhusiano wako na Lady Jaydee, lakini pia uhusiano wako na Mario pengine ukoje?
Ya Mario, ukuniona wewe ndo mwandishi peke yake ukuwepo.
Hapa hapa Steve.
Nilikuwepo. Sio kila sehemu uonekane, shekhe. Wengine wazee. Mimi ndo peke yangu niitajwa na Jakaya huko ndani. Jakaya akasema natambua uwepo wa Steve, rais mstaafu.
Dokta.
Mdogo wangu, chombo chako hakina available sense. Kingine?
Sasa Lady Jaydee ni moja kati ya wadada ambao wamefanya vizuri katika industry ya Bongo, na hii ni album ambayo imevuka 10 na maana ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana.
Ndio.
Sasa the way ambavyo anazindua album yake ya leo na album ambazo ametoa huko zamani kipindi hicho, na mziki ukiwa umebadilika, na Steve ni moja kati ya watu ambao wanaotambua sana mziki. Maybe ni sawa kwenye industry sasa hivi ambao vijana wamekuja nao na tone na mziki kubadilika, au tunaenda vile vile ambavyo Lady Jaydee alikuwa kitambo hicho?
JD ni Whitney Houston wa Tanzania. JD ni mimi nataka niwaambieni leo siri. Siku moja nimeenda kwa JD pale, akawa anazindua nyimbo yake moja, nani Mr. T. Kati anazindua ile nyumba Sugu, akaimba Samia. Nikamwambia JD, hii nyimbo ni kubwa. JD kaifanyia kazi, na JD ndo msanii wa kwanza Tanzania toka tumepata uhuru kula birthday party na Rais Samia Suluhu. Hamna msanii wote, hizi zingine zote uongo uongo. Uongo. Ndio msanii wa kwanza kula na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Basi mimi mwenyewe sijapata hiyo bahati. Mimi mwenyewe najiita kindergarten mpaka chuo kikuu downtown. Sija. Lakini JD kapata. Kwa hiyo Mungu anagawa fursa zake. Mungu anagawa nini? Fursa zake. JD atabaki kuwa legenda. JD ni mzuri kwenye performance. JD ana vitu. Mimi ukiniambia leo nimshauri nini JD? JD anatakiwa afanye collab na Nandy. JD anatakiwa afanye, akubali. Akubali. Dunia ina nyakati. Dunia ina nyakati. Usipokubali leo kwamba Bashe ndio waziri wa, ukaendelea kukosa, unafeli. Usipokubali leo Samia Suluhu ndio rais wa Tanzania, unafeli. Umesema tukubaliane. Usipokubali leo Mwinyi ndio rais wa Zanzibar, unafeli. Kwa hiyo mimi namshauri dadangu, akipiga kolabo na Nandy, akapiga na Ruby, akaja kupiga na Zuchu, JD ataonyesha kiwango ambacho hajawahi kukitegemea. Kwa sababu JD ana uwezo mkubwa sana.
Sawa sawa. Kubwa. Sasa
Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kusifia uwezo wake.
ndio mimi nafikiri sivyo tulimalizia hivi.